Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, bado tunaendelea katika surati Rum, kama ni marejeo ya surati Rum, na jana tulisimama katika aya ya 34. Kwa hivyo leo tunaendelea aya ya 35. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Am anzalna alayhim sultana fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Aya hii ya 35, wanaosemezwa ni hao washirikina ambao wametaja baadhi ya sifa zao nyuma, ya kwamba wanapopata madhara na tabu na shida hujua kumtafuta Mungu akamwomba, ikisha wakionjesha tu, idha dhaqnahum rahma, wakionjesha rehma, utaona hao kundi katika wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Idha fariqu minhum birabbihim yushrikun. Kwa hivyo wakimshirikisha wanakufuru kwa yale tuliowapa na kuondoshea dhiki na shida, tukawapa rehma, tukaonyesha rehma, liyakfuru bima atainahum, ili kwa kuyakataa yale tuliyowapa hawashukuru, bali wanakufuru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia basi endeleeni kustarehe na kufuru zenu na matamanio yenu na pumbao zenu, fatamattau, endeleeni kustarehe, fasawfa ta'lamun, mtakuja kuona. Sasa aya inayofuatia hii ya 35, wanaulizwa suala hawa washirikina wanafuata kitabu gani au dalili gani au hoja gani waliokuwa nayo? Ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa Qur'ani, wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na anayosomesha yote kuna dalili nzito zito kwamba yale hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanapofuata hayo wanataka kuyafuata ya ushirikina, wanayo hoja am anzalna alaihim, au sisi tuliwateremshia wao sultanan. Na sultani manake sultani ufalme, na sultani manake nguvu, na sultani manake dalili na hoja. Hapa dalili na hoja, hayo zote maana za ni sultani, Sulta yani nguvu, kuweza kutekeleza mambo. Kwa hivyo na hoja kuweza kuthibitisha mambo, sultani. Na mara nyingi hutumika hiyo sultani katika Rahman, la yanfudhuna illa bisultan, nguvu. Sultan katika sura hii Rum, hoja. Katika sura Wanajmi idha hawa, afaraitum Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, Lata, Uzza, Manat, hawa miungu yote ya uongo ya misanamu, na yote ya majina ya kike. Alakum dhakar wa lahu al-untha, nyinyi wenyewe mbona hamjipendei kuwa na watoto wa kike? Watoto wenu wote wanaume midume tu, wa kike mnamtupia Mwenyezi Mungu majina ya miungu yake mshirikina. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema alakum dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza, mgawanyo mnaogawanyia mkajichukulia wanaume mkamtupia Mungu huyo kike ni mgawanyo wa nini? Wa dhulma, mnamdhulumu Mwenyezi Mungu wenu nyinyi. Wanazungumzwa kwa mujibu wa hoja zao. Halafu anasema Mwenyezi Mungu kwa weka wazi, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum, haya si chochote isipokuwa majina tu mmeaita nyinyi majina haya nyinyi na baba zenu na babu zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hajashusha Mwenyezi Mungu uthibitisho wote, hoja yote, dalili yote kuonyesha kwamba hii miungu kweli au watoto wa miungu, min sultan. Kwa hivyo hoja na dalili na ithbati na wahi ni sultan kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili na hoja kuonesha utume wake ni kweli, na yalokuja yanafundisha yanakubaliana na maumbile yetu alipotuma Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usafi, ukweli, haki ni haki. Famadha baada alhaqu illa dhalal, kitu gani baada ya haki isipokuwa upotofu tu, au sivyo? Kwa hivyo hapa anaposema katika aya hii, am anzalna alaihim sultanan, au sisi tumewateremshia hawa hoja.
Ya kuthibitisha ushirikina wao, eh? Fahuwa, kwa hivyo hoja hiyo yatakallam, inazungumza bima kanu bihi yushrikuna, kwa yale waliokuwa wakishirikisha Mwenyezi Mungu. Wanazo hoja ambazo hoja hizo zinaonyesha dalili wazi kwamba wao wako katika haki katika ushirikina. Swala hili jawabu lake itakuwa nini? La taban, eh? Hawana hoja. Kuna wahi wameshushiwa makafiri washirikina? La, hakuna. Tayeb, kwa nini mnatengeneza masanamu? Mungu anatengenezwa kwa mikono yenu, alafu mnaiabudu? Vimekuwa dhalili kuliko nyie, nyie watukufu kuliko hiyo Mungu wenu, alafu mnakwenda kuabudu. Hiyo peke yake inavunja hoja yote iliyokuwepo. Wanacho kitabu wameshushiwa? Hakuna. Kuna maneno Mwenyezi Mungu amesema Tayeb, kwa nini mnaabudu? Liukaribuna ila Allahi zulfa, itupelekee salamu zetu, itukurubishe zaidi kwa Mungu. Hatuwezi kumuomba Mungu moja kwa moja, kwa hivyo tunatumia sanamu wapate kutupelekea salamu, watupelekea salamu. Tunatumia sanamu kupeleka salamu, eh? Zamani Bakari Abedi kaimba njiwa peleka salamu we kwa yule wangu muhibu. Astaghfirullah. Yani kwa binadamu unapeleka salamu. Hiyo misanamu yenu mlioiunda itapeleka salamu kwa Mwenyezi Mungu, liukaribuna ila Allah zulfa, kwa ajili tukurubishie yale maombi yetu kwa Mungu. Kwa hiyo masanamu, astaghfirullah, hata inaingia katika akili haingii. Na hivi ndizo hoja zao, hazina uzito wote, hazina sultan, yani hazina burhan, hazina hoja wala uthibitisho wote kwamba haya maneno Mwenyezi Mungu ameamrisha, bali wao wanajifanyia wenyewe tu. Kwa hivyo hii ndio maana aya 35, ama anzalna alayhim sultana, kwani sisi au tumewateremshia wao hoja, fahuwa, ambayo hoja hiyo yatakallamu, yanasema na kuwatetea kwa yale ambayo bima kanu bihi yushrikuna, waliokuwa wakifanya ushirikina. Sawa, eh? Tunakwenda katika aya 36. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Wa idha adhaqna, na pindipo tunapoonjesha, yadhuq dhauq, yani kuonja, eh? Idha adhaqna an-nasa, ikiwa tunaonjesha watu rahmatan, rehema, tunawapa rehma. Na katika jumla za rehma kuwapa mali, kuwapa siha, kuwapa mazao mazuri, kila aina ya starehe katika jumla za rehma mzima, na rehma nyingi sana, eh? Sasa wanapopewa rehma hawa, idha adhaqna nnasa, na tunapowaonyesha, kwa sababu rehma zote za Mwenyezi Mungu duniani ni rehma moja katika 100, 99 zinawekwa kwa ajili ya peponi. Na rehma ndio tunaona watu wanaishi, wana siha zao, wanaoana, wanazaliana, wanaishi katika nchi hizi, wanaunda, wanafanya kila kinachofanya binadamu katika kujistarehesha nafsi yake ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tayeb, rehma zote hizi mnalipa nini kwa Mwenyezi Mungu? Iko japo shukrani, eh? Hakuna. Wengi wao wa qalilun min ibadi yashkur, hivi ndio wanasema Mwenyezi Mungu, kidogo katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kumtii, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutekeleza maamrisho yake, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kujipinda na kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mola wako. Ndio shukrani, au sivyo? Shukrani tunaambia shukrani ya Rabb, asante. Shukrani yake alipoambiwa Mtume sasa, Bibi Aisha alimuona nasali mpaka tafikiri alikufa. Sasa pale moja akaenda akamtikisa vidole akaona yuko hai. Baada ya kumaliza sala, kwani unajiumiza mume wangu? Kuja tukastarehe tukalala pamoja hapa, unakaa unahangaika, unasali kucha, eh? Na ilhali Mwenyezi Mungu ameshakusemea dhambi zako za zilizopita na zijazo. Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Jabu alisema afala akunu abdan shakura, hutaki basi niwe mja mwenye kushukuru. Sasa mja kushukuru, kujihangaisha mpaka miguu inavimba katika kuswali, ukisujudu mpaka unajisahau, unajichosha, unajitesa kama hivi, hiyo ndio shukrani? Ndio hiyo shukrani kwa Mola ni kumwabudu zaidi, kutakharab. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema aya hii, tukiwaonyesha watu, wa idha adhaqna nasa Rahma, rehma. Farihu biha, wanafurahi ile furaha yao, wanazama katika starehe kwa yale waliopewa na Mwenyezi Mungu, mpaka wanamsahau Mwenyezi Mungu, wala hakuna kushukuru wala hakuna chochote. Farihu biha wa in tusibhum sayi'atun, na linapowafika, linapowasibu, linapowagusa jambo lote la ovu, sayia, sayia yote ovu, eh? Hasana ni jema, sayia ikiwa maradhi, ikiwa maafa, umetokeza mtetemeko, mvua kali, umevunja vunja kitu, mambo kadha wa kadha yanapowafika, mtu apata accident gari au sio, mambo chungu zima akifika. Kwa hivyo hawa yakiwasibu maovu, wa in tusibhum sayiatun bima qaddamat aydihim. Tena Mwenyezi Mungu anasema hapa rehema zake tuwaziona Mwenyezi Mungu katika kipande cha aya hiki, na ikiwasibu maafa sayia, maovu, kwa kutokana na vitendo vyao wenyewe, mikono yao wenyewe, bima qaddamat aydihim, kutokana na yale iliyotanguliza mikono yao. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anamtia mtu adabu kutokana na maasi yake anayofanya. Tena bado anasema wakati mwingine wayafu an kathir, katika aya nyingine, kutokana na uchumi wa mikono yao, wayafu an kathir, na anasema anasamehe mengi bado, mengine anasamehe, mengine anakutia adabu duniani hapa hapa, akufutie dhambi zako, mengine anakutia adabu ili uogope urudi kwake, ufuate njia yake. Hizo zote ni jumla za rehma hizo jumla. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu bwana tuonea bwana, katupa adhabu namna hivi. La, usiseme hivyo, kakupa kipande cha aya, wa in tusibhum sayi'atun, na ikiwasibu maovu yote au maafa, uovu wowote, sayia, uovu wowote tu. Tena hii inapowafika, bima qaddamat aydihim, kwa iliyotanguliza mikono yao wenyewe, kutokana na vitendo vyao viovu wenyewe, vitendo vyao adabu yake nimewafutia maovu, nimewatia adabu, nimewapa nimefutia maasi yao, nimewatia kwenye mitihani, tumewaletea maafa. Kwa hivyo maafa yanakuja kutokana na vitendo vyetu wenyewe. Na moja ila pili huja wakati mwingine kutokana na nini? Na kufuta dhambi zetu.
Kidogo mwanzo bima kaddamat aydihim idha hum hajafika.
Naam, sema. Hajafika bado, bado hiyo kitu tunaelezea makataba elimu tu kwamba Mwenyezi Mungu ile uliokadimisha, uliotanguliza kwa mikono yenu wenyewe, yani amali zenu zenyewe mlizofanya, Mwenyezi Mungu anakufutieni kabla hujafika kwake.
Haya haya, maelezo haya.
Hasa muogope mpate kutubu na kurudi kwa Mola, eh? Kwa hivyo katika jumla za rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu usiseme kanionea, kanidhulumu, kanitia adabu. Maasi yako imesababisha upate adhabu ile, ili mara nyingine usifanye tena. Kwa muumini anapofika jambo maafa kama haya, anamshukuru Mwenyezi Mungu, kanipunguzia dhambi. Na katika jumla ya maafa akatua ugonjwa, na katika jumla afa ana maradhi tena, kwamba ndio anaondokea duniani maradhi yale, hawe hana muda tena sana, kama atakaa wiki moja, siku nne tano, eh? Kwa nini anaendelea kumpa maradhi na kumtia nini na kumfutia madhambi yake na huko anamshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabb, nichukue na hali sina kosa. Rehma kwa Mwenyezi Mungu wala si rehma? Rehma mpaka anatoka roho na yeye kama kwamba aliozaliwa jana, hana dhambi yoyote. Subhanallah. Kwa hivyo kile unachopewa Mwenyezi Mungu, maasi yako yanasababisha kutiwa adabu kidogo, ukumbushe, uzindukane, utie adabu kidogo, ufutiwe dhambi zako. Dhambi zako zote hizo, ukienda kule mbele ya haki unaweza kustahimili adhabu yake, uzito wa makosa yako kubwa. Kwa hivyo hapa anaposema Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Uchumi wa mikono yao wenyewe, yaani hajamdhulumu mtu Mwenyezi Mungu, bali nini? Amewapa adabu kutokana na makosa yao, alafu nakuwa 0-0, aendelea tena kufanya adabu tie tena 0-0, ili nini? Anataka wewe upeleke peponi Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo rehema zake anakutia adabu hapa hapa duniani, na ndio bora.
Sasa hawa waliokuwa wakiabudia masanamu enzi za Nabii Ibrahim walikuwa hawapati ukumbusho, yani kama
Wanapata, lakini ndo wanafuata mashetani wao wanaopoteza.
Wanafuata starehe zao, akili zao zinavyowapeleka. Najua kwamba hoja nzito nzito, hakuna ujumbe uliokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume yote ila hoja nzito, na wanajua ukweli, lakini basi wengine wamepotea, wengine wanafanya makusudi. Taib, tuendelee basi hapa kidogo. Idha hum yaqnatun, basi inapoanza kufikia shida kwa yale waliotenda mikono yao, mara wanakata tamaa. Yaqnatun, washirikina wakata tamaa mara moja, lakini waumini imani inawazidi. Idha hum yaqnatun. Kwa hivyo hapo utaona wanakata tamaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, eh? Ukata tamaa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na hali anataka kuwasamehe, lakini wao ndio.